Kuna sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaitwa Nuaim ibn Mas'ud. Sahaba huyu ana kisa kizuri kizito chenye masomo mengi kupitia katika maisha yake. Mimi nitagusa sehemu mbili tu za maisha yake kwa mukhtasari sana, kisha tutoe yale mafunzo ambayo ndiyo kama lengo la hotuba yetu. Ndugu zangu Waislamu, ukisoma katika baadhi ya vitabu vya historia kwa haraka haraka, labda kama Suwaru min Hayati Sahaba, wale ambao wanatalii, ukimsoma Nuaim ibn Mas'ud wanatuambia alikuwa ni fatan yaqidhu lfuad, ni kijana lakini kijana mwenye muamko wa moyo, kwa maana ni kijana ambayo ana mawazo na fikra kubwa kama vile za watu wazima. Lakini vile vile alikuwa almaiyu dhaka, ni kijana mwenye uelewa wa mambo kwa haraka sana. Ni mtu ambaye genius, anaelewa mambo baada ya kufundishwa au kuelekezwa kwa haraka sana. Halkadhalika wanasema alikuwa kharajun wallajun, ni kijana anayejitoa sana katika harakati za maisha, na ni kijana anayeingia sana katika harakati za maisha, kwa maana akiamua kulifanya jambo ambalo litampatia maisha yake atalishikilia mpaka ahakikishe anafikia malengo. Si kijana ambaye anajivunja moyo katika baadhi ya harakati zake za maisha. Ni